Mechi ya kesho kutwa lazima Simba ashinde. Dabi haina kocha. Hata mchezaji anaambiwa si ukicheza pale si pande hivi hamna. Ukifika pale unabadilika. Anatoa bonge la shuti. Gaeda. Alafu ndo kimya. Kimya. Sisi mashabiki ndio tunapata shida uswahilini. Hata miuno hatuchezi sasa hivi kwa sababu vitu vingi. Kuna AZIZ KI jamani. Namuogopa. AZIZ KI uje kwa sababu gani naogopa? AZIZ KI sasa INONGA. Bana INONGA, sikiliza mwanangu. Umesikia? AZIZ KI anaipira ile kama anampa mtu kwa lakini hampi. Anatangulia naye anateta nao. Sasa baba, kama anatishia wewe weka. Weka mambo haya.
Bwana, kuelekea kwenye game ya tarehe 20 dabi kati ya Yanga pamoja na Simba. Bwana, nimekutana na shabiki hapa mtano namfahamu kama Chongo Boy.
Chokobo.
Kwa hiyo tupige naye story mbili tatu tuone kwamba game yetu inakuwaje. Bwana, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kwema?
Ile ile.
Bwana, mtano na watu wana vibe sana na wewe kuelekea kwenye hii game. Wewe kama shabiki wa Simba unaelezeaje hii game kwanza?
Nasema hivi, kuna mashabiki wa Simba ambao hawaamini. Nadhani hii sura hamjawahi kuiona kwenye mitandao yoyote. Umesikia bwana? Hii mechi ya kesho kutwa lazima Simba ashinde. Sio tunaomba, hatuombi. Lazima ashinde. Hii sura ushakuona hii? Cheki. Hichi kama hicho Chongo Boy, Chongo Boy. Ai.
Sawa, umesema Simba anashinda hii game. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba ni nani ambaye anaweza kafunga hilo goli?
Hilo goli. Kuna watu wengi pale. Kuna watu kibao tu. Hilo goli. Chama. Chama boy. Chama analipiga goli kwa hapa kwenye 18 hapa. Nyuma. Anatoa bonge la shuti. Gaeda. Alafu ndo kimya. Kimya. Kwa wana Simba msiogope. Msiogope. Hii sura hamjawahi kuiona nani? Hebu cheki vizuri kwanza. Rais wa mazombi ndio mimi. Hichi kimoja utakuja kuniambia wewe. Hivi mmechukulia Simba poa? Viongozi wote wengine wanapiga simu, si viongozi wajiuzulu. Acha kupiga simu wewe, kwani ina maana wao hawataki ushindi? Wanapenda ushindi, sema wapige dili zao ndio kama hivyo mambo fulani. Tuangalie mbele. Mje uwanjani tushangilie timu yetu. Acheni mambo yenu nyie. Chokoboy niko hapa mmesema leo. Kuwa makini wewe.
Lakini timu yako bado ni kama vile haiko vizuri, eh?
Haiko vizuri kwenye mitandao, lakini mimi naamini Simba iko vizuri. Alafu na dabi haina mwenyewe, dabi haina kocha wewe, nakwambia. Dabi haina kocha. Hata mchezaji anaambiwa si ukicheza pale si pande hivi hamna. Ukifika pale unabadilika. Unasema hapa afe mundu, afe jiri, afe jitu. Haleluya. Umesikia bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Sawa, watu Yanga iko form si kuna hii mnaleta simu mazuzwa. Anapiga simu.
Pacome.
Pacome mazuzwa. Pacome mazuzwa mtamuona kama kabemendo wa nyongonyo, nyongonyo. Hakuna cha zuzwa nini? Sisi ya Simba wewe. Hey.
Kwa hiyo sawa. Mchezaji gani wa Yanga ambao unamuogopa sana?
Kuna AZIZ KI jamani. Namuogopa. AZIZ KI uje kwa sababu gani naogopa? AZIZ KI sasa INONGA. Bana INONGA, sikiliza mwanangu. Umesikia? AZIZ KI anaipira ile kama anampa mtu kwa lakini hampi. Anatangulia naye anateta nao. Sasa baba, kama anatishia wewe weka. Weka mambo haya. Ukishamzuia yule, wengine tumemaliza. Maana AZIZ KI anaweza kumzunguka watu watatu najua. Wewe jamaa ana stamina. Alafu ana nguvu. Kwa akimpiga ile wabei mshangaa kamba. Umeelewa? Ndio maana wale wa South wale sio kwamba anamtaka bure. Huyu jamaa ana vitu ambapo ukiangalia timu yetu ya Yanga na yule jamaa haviendani. Yanga chukua pesa wewe. Chukua pesa kwa jamaa yule hai. Professional AZIZ KI. Na mkimwacha tunaye. Kwa hiyo kusema unajua utasema kweli. AZIZ KI ni mchezaji. Yaani mchezaji ambaye ukimpeka kwa timu yoyote ile anaonekana, habahatishi. Kazi yake ni mpira. Na kusema kweli pale viongozi wa Yanga na wakubali kwa pale. Ila hawa Simba nao wao walipiga dili lakini dili limekataa. Ndio maana mashabiki wa Simba wanalalamika. Wanalalamika bwana imekuwaje? Viongozi. Lakini nawaambieni kila mtu anapiga dili.
Hata wewe unapiga dili lako sometimes unajua ndio vile. Wao wenyewe hawapendi. Ila matokeo yamelazimisha ili iwe hivyo. Kwa hiyo tuwe wapole, ligi itaisha tukiwa namba 2 najua, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinasababisha tuwe namba 2. Kuna vitu muhimu.
Sababu gani? Kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna nilisoma mitandao mingi wanasema kuna mtu kaekeza hela nyingi, sasa zile hela nyingi zile kuna mechi zimebakia, zile mechi watu kahesabu, huu si uko hivi, huu si uko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta mambo yanaingia. Kwa hiyo Simba jibu, kwa sababu Chongo Boy nimezungumza kwa umakini zaidi hapa, kwa sababu nimekuja rasmi kwenye mitandao ili kuona wana Simba wako vizuri. Inawaambia kama jicho langu ili moja. Tunawakata kilimilimi kwanza, tunachukua zile tatu, alafu tunasubiri hao wengine ambao wanakuja ili tumalizane nao, ili kwenye msimamo wa ligi tuendelee vizuri. Alafu nawahakikishia viongozi wangu wa Simba wako vizuri. Oya, msiwaponde sana, wako vizuri. Ila nyie mnaongea sana kwenye kuongea sana sio kujenga. Sisi tupambane, tupandishe timu. Sisi mashabiki ndio tunapata shida uswahilini. Hata miuno hatuchezi sasa hivi kwa sababu vitu vingi. Mimi sasa hivi hata siingii baa kula mchemsho. Mchemsho wa kuku, kongoro, ulimi, mkia. Si sasa utatokea mlango gani Chongo Boy mie?
Sababu unaogopa utachekwa.
Mpaka anasema au mvaa miwani miwili, nikasema watasahau watu, tutakosa hata hela. Sasa navaa hii miwani Chongo Boy ili mambo mengine yaendelee, lakini unasema kama kawaida sijasahau hizi kimoja. Tena kipindi cha pili, maana tutakaziana, lakini baadaye Chongo Boy itasema chukua hiyo. Ili tukiingia baa sasa ni mambo mwacheni huyo. Basi mwandishi wa habari, mimi nashukuru kwa hilo bwana.
Basi mimi nashukuru sana.
Hapa kwangu nakushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Simba oye! Yanga mtakufa tu. Na hasira.